Yangu. Sema bismi lahi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah
Bismi laimi lai lahaman lahim hash hadu han la yaha ila.
Hadu Anna Muhammad Lasara Lahi.
ana Muhammad Rasulu Lahi. Tunarudia kwa Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu
Kwa jina la Mwenyezi Mungu,
mwingi wa rehema.
Mungu wa rehema.
Ninapofikia hapo, napenda kupatia watu zawadi za Krismasi. Wanasema Yesu amezaliwa Krismasi tarehe 25. Mimi nauliza, Yesu amezaliwa mahala gani? Ukijibu nakupa shilingi 5,000 cash hapa. Yesu amezaliwa mahala gani? Hili ni swali ambalo Herode aliuliza. Herode aliuliza Yesu azaliwa wapi? Mimi nauliza alizaliwa mahala gani? Ikiwa kuna Mkristo anajua, zawadi ya shilingi 5,000 kwa Muislamu. Sio kusema I wish you a Merry Christmas. Ada, kama ukushija tarehe 12 kukumbuka uhuru wa Kenya, basi wewe unapoteza buzi wako tarehe 25. Hiyo ni wastage ya buzi na wastage ya samaki, ndio unakula ile samaki kubwa kubwa, ati unasema Christmas. Hakuna Krismasi kuzaliwa kwa Yesu. Na ukitaka kujua hakuna Yesu alizaliwa mahala gani, nakupa 5,000. Nani anajua? Nani anajua? Vipaza sauti mahala zinafika. Yesu alizaliwa mahala gani? Jesus was born where? Wewe umezaliwa Bondo, pengine umezaliwa Bondo County Hospital. Kuna mwingine amezaliwa Bondo nyumbani. Amezaliwa nyumbani, mama hakufika hospitalini. Yesu alizaliwa mahala gani? Kunaye anajua? Unajua? Karibu sana, karibia hapo mbele. Luka tu hapo mbele kwa hiyo kiti. Hiyo kiti iko hapo.
Hapa tu.
Hapo hapo karibu.
Songeeko hapa. Delpino Mera.
Belpino Martino Mera, Ogewash baba.
Filanga free.
Mpe mic. Habari gani?
Mzuri.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa David.
David. David Muislamu.
David.
Wewe ni Muislamu?
Mimi naitwa David.
Nimekuuliza kama ni Muislamu ama ni Mkristo.
Mimi ni David, sina dini.
Hauna dini. David mkosa dini. Sawa, hakuna neno. Hivi umekuja kujibu swali ama kuuliza swali?
Nimekuja kujibu swali. Nimekuja kujibu swali ya hiyo shilingi 5,000.
Haya, ile speaker inapiki pale. Aha. So, Yesu alizaliwa mahala gani?
Mahala pa ng'ombe kuzaliwa, yaani mahala pa ng'ombe kuishi. Kwa nini inaitwa
Wewe kweli unatafuta jibu huko nyuma, si wewe unajibu.
Kwa Kiswahili ndio kidogo inani challenge Lakini pale alizaliwa, pale ng'ombe zinalala na mbuzi na kondoo.
Kama holi hivi. Oh. Kwa hivyo Yesu alizaliwa, mahala alizaliwa maternity yake ilikuwa ni mahala ng'ombe na mbuzi zinalala.
Hapo.
Hatari. Si atakunyiwa na mbuzi. Hauoni ng'ombe watahara hapo hapo. Yesu alizaliwa mahala gani? 5,000.
Pale kuna ng'ombe na mbuzi wanalala hapo. Ndio alizaliwa.
Mzee amekuja, David amekuja kujibu afuge kazi. Unajua 5,000 sasa hivi unafuga kazi unaenda nyumbani. Hiyo inatosha kwenda nyumbani leo. Kuna mwingine anajua Yesu amezaliwa mahala gani? Mary's child Jesus Christ.
Bethlehem. Bethlehem.
Sijamuuliza mji. Mji najua ni Bethlehem. Wewe unafikiria 3,000 yangu, 5,000 yangu natoa ovyo ovyo. Mpe huyo mic.
Si nimejibu swali?
Luka 2:6, tuangalie kama umejibu.
Luka 2.
Mstari wa 6.
Usiende, acha kusikiza watu wa nje.
Usiende. Wewe unaenda na kabla na matokeo hayajatokea. Lazima matokeo ya mtihani yatokee.
Uko nayo? Acha huyo akae.
Mpishe huyo kijana.
Kaa chini kijana.
Betpinio Martino Mera.
Alafu mwalimu, nilikuwa naomba huyu jamaa kama ako na jambo aje hapa.
Nani?
Kuna mtu anaongea hapa nyuma tangu jana anaongea hivyo sana.
Huyo achana naye, huyo ni shabiki.
Haya sawa.
Huyo ni shabiki wa Manchester na nini? Huyo anaruhusa. Unajua kwa mkutano lazima kuwe na wendawazimu. Na mwendawazimu lazima aruhusiwe aongee. Kijana habari?
Pa.
Unaitwa nani?
Don.
Unaitwa nani?
Don. Don.
Dion.
Yo.
Don.
Hebu chukua mic msomaji, ati anaitwa nani?
Don.
Oh, ni Don.
Don.
Oh, Don tunaelewa. Don ni kama sonko fulani. Don. Muislamu.
Hapana.
Wewe dini gani?
High Road. High Road Kingdom. High Road Kingdom.
Dini yako ni High Road Kingdom.
Kwa Islam, Islamic.
Katika Uislamu hakuna dini inaitwa High Road Kingdom.
High Road Kingdom.
Hiyo ni gani?
Judah. High Road Kingdom.
Hiyo iko hapa Bondo.
Kwa Islam, kwa Bondo.
Huyu unamuelewa zaidi?
Yaani nasema Islamic hii lugha ya Islamic ni High Road pale walimzaliwa ni High Road Kingdom.
Hapa Yesu alizaliwa.
Oh, Yesu alizaliwa High Road Kingdom. Nimekuelewa. Sasa swali tunaangalia kwa maandiko. Kitabu kinasema nini? 2:6.
2:6 kitabu cha Luka Mtakatifu.
Ndio.
2:6 Luka Mtakatifu. Inasema hivi.
Ndio.
Ikawa katika kukaa huko,
Ikawa katika kukaa huko Mariamu,
siku zake za kuzaa zikatimia.
Siku za Mariamu za kuzaa zikatimia,
Akamzaa mwanae kifungua mimba.
Mariamu akamzaa mwanae kifungua mimba,
Akamvika nguo za kitoto,
akamvika nguo za kitoto.
Akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe.
Hebu mpatie huyo mzee David. Yesu alipozaliwa alilazwa wapi?
Pa? Soma.
Rudia tena.
Inasema akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe.
Ndio. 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 Mpe. Yesu alipozaliwa alilazwa wapi?
Hori ya kulia ng'ombe.
Kumbe katika hori ya kulia ng'ombe Yesu alifanywa nini?
Alilazwa.
Alizaliwa wapi ili alazwe huko?
Baada ya kuzaliwa mtoto analazwa.
Wewe hapo inasema alilazwa.
Alizaliwa ndio alazwa.
Ili alazwe alizaliwa wapi? Mpe amalize andiko.
Inazidi kusema
Na kwa nini alazwe pale?
kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Ndio. Mpe. Walikosa mahala ya kulaza mtoto kwenye nyumba za nini?
Za wageni.
Ikabidi walaze mtoto kwenye hori ya kulia nini?
Ng'ombe.
Alizaliwa wapi ili alazwe?
Hiyo hori ya ng'ombe hapo.
Hapo kalazwa, sio kazaliwa.
Unajua wakati mama anazaa mtoto, wakishamaliza kuzaa lazima mlaze, si ndio?
Huwa anapelekwa kuoshwa.
Hapa.
Wewe unasema anapelekwa kuoshwa kwanza.
Lazima alazwe, akishamzaa ndio aende
Akizaliwa la kwanza mtoto upelekwa akaoshwa ndio akalazwe.
na maji baridi au maji moto? Maji baridi ama moto?
Maji ya katikati.
Hakuna katikati, maji ya katikati. Kama maji ni moto ama maji baridi. Kwa sababu saa hiyo ni usiku na mtoto amezaliwa, analazwa pale amezaliwa hapo.
Wewe Hapo kalazwa, kazaliwa wapi?
Sehemu ya ng'ombe, hori ya ng'ombe.
Hapo kwenye hori kalazwa. Hiyo na kuwekea kipolo. Sisi tuwajua mpaka mahala amezaliwa. Bado hiyo jackpot iko. Sitatoa jibu kwanza, Krismasi haijafika.
Lakini
Sasa nauliza, wewe ulisema uendi kanisa. Kwa nini hauendi kanisa?
Sasa umeingia kwa swali lingine na hujanilipa hii ya kwanza.
Na kulipa na hujajibu, hapo kalazwa. Ndio nimesema sijatoa jawabu kwanza. Wewe unataka kulipwa na hujajibu.
Nimekujibu.
Na mimi nimekwambia hapo andiko limesema amefanywa nini? Biblia kwanza haijasema kazaliwa wapi, imesema kalazwa.
Unajua
Mimi niliuliza kazaliwa wapi, Biblia imesema kalazwa. Wewe unaelewa Kiswahili Omera?
Unajua ukishazaliwa hata hospitali hawaandiki ati alizaliwa kitanda fulani, wanauliza tu ward fulani. Sasa kwa hiyo nini sehemu ya ng'ombe ndio ilikuwa.
Sasa hiyo ni ya hospitalini, hii ni ya Biblia nauliza.
Hiyo ilikuwa kitambo, kitambo hata kabla hizi mambo ya hospitali hazikuwa.
Ndio hiyo. Na ndio nikwambia bado hujatueleza kazaliwa wapi. Umetuonesha tu mahala kalazwa. Na ndio nakuuliza hivi, wewe kwa nini huendi kanisa?
Lakini umekubali na mimi chenye nimekwambia ni sehemu ya ng'ombe ile alilazwa, alizaliwa hapo.
Si ndio kalazwa, sio ndio kazaliwa. Toa kazaliwa unibatize. Nimekuuliza wewe ulisema hauendi kanisa. Ndio nakuuliza kwa nini huendi kanisa?
Inalingana na vile mtu anaishi. Sio lazima mtu aende kanisa.
Oh, sio lazima.
Sio lazima.
So wewe ni Mkristo bila kanisa.
Mimi sijasema mimi ni Mkristo wala Muislamu. Nimesema mimi kulingana na vile uliniuliza nikakujibu sina dini.
Oh, asiyekuwa dini anaitwa nani?
Sijui kwa sababu kuna wale ambao wanajua kunishinda.
Yuda 1:4. Asiyekuwa na dini anaitwa hivyo.
Yuda 1:4 1 mstari wake wa 4.
4. Yaani hana dini lakini analazimisha Yesu kazaliwa wapi? Yaani kwa Yesu anapata dini, lakini ikifika ni kwa kuzaliwa Yesu, kwa sababu kuna 5,000 anapata dini.
Namshangaa. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikia tangu zamani hukumu hii,
Ndio. Ndio. Wasiokuwa na dini mpe.
makafiri.
Asiye na dini anaitwa nani?
Anaitwa kafiri.
Kwa hivyo wewe ni,
Hapana.
kwa nini mimi nimesema ama ni Biblia?
Unajua Kiswahili ya hii Biblia naona kidogo ni kama haujaelewa. Mimi vile naielewa, unajua
Wewe ambaye huna dini wewe ndio unaelewa Biblia.
dini ni maisha ya mtu. Sasa siwezi sema sina dini, maisha yangu ni kumjua Mwenyezi Mungu, na hiyo ni dini yangu.
Kwa hivyo sasa uko na dini.
Sasa dini yangu ni kumjua Mwenyezi Mungu, sio ati Kristo.
Unamsikia huyo? Sasa amepata dini tena. Dini yake ni kumjua Mungu, sio Ukristo. Kwa hivyo Ukristo sio dini.
Hiyo sijasema.
Wewe umechanganyikiwa kweli.
Hapana, sijachanganyikiwa.
Kunaye aliye na swali?
Basi we nitolee hiyo pale alizaliwa.
Peana mic. Hiyo nitajibu tu pole pole. Mwenye swali akaribishwe hapo. Tunataka maswali.
Iko hapa mpya naona imeletwa.
Na huyu ana shati hapo, hana swali.
Jana kukaa pande nyingine tutaona kama ulijibu vizuri. Na hiyo kingdom sijui mkwarkwar.
Hiyo kidomo yake.
Ya mkwarkwar karibu hapa.
Ukiwa na swali pia unakaribishwa pale.
Nimpe
Nafasi ni nyingi tu. Mpe mic. Habari gani?
Mzuri.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Dennis.
Dennis.
Yeah.
Dennis Muislamu.
La.
Dini gani?
Kristo.
Aha, uko na swali ama umekuja kusilimu?
Uliuliza swali ndio nataka nikujibu.
Oh, wewe umekuja kujibu swali.
Yeah.
Kwa hivyo umeona, umegundua hawa hawajajibu.
Kama wamejibu sawa, kama hawajajibu ni sawa pia.
Haya, jibu swali.
Mahali Yesu alizaliwa inaitwa Mark.
Eh?
Inaitwa Mark.
Ati Mark.
Mark.
Yesu alizaliwa Mark.
Yeah.
La, mpya hiyo. Na wewe umekuja kukula Christmas hapa nyumbani.
La.
Unakuja kula Christmas na hata hujui Yesu alizaliwa wapi. Wacha hivyo. Yesu alizaliwa mwezi gani? Mkristo anayejua nimpe 2000. Yesu amezaliwa mwezi gani?
Haijulikani.
Alafu mnasherehekea Krismasi gani? Na hata hamjui Yesu alizaliwa mwezi gani? Tarehe 25 siku kuzaliwa kwa Yesu, 52:31 Yeremia. Hiyo kazi ipo.
52
31 Yeremia.
31 Yeremia.
Mary's boy child Jesus Christ was born on Christmas Day.
Ausike baba.
That's why I hear the angels say a king was born today. And may we live forevermore because of Christmas. Wapi? Rudi Nairobi ukafanye kazi, wache kujisumbua na Christmas. Na nimekuambia kama hukuchinja tarehe 12 ukakumbuka uhuru wa Kenya, basi wewe una waste buzi tarehe 25. That is a wastage. Teremka chini.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakini,
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda,
mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
mpe tuka mwezi wa ngapi?
12.
Hapo ni mwezi wa ngapi?
12.
Teremka chini.
katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi,
Ndio. Mpe siku ya 25 ya mwezi wa 12 mnasherehekea nini?
Ni Christmas Day.
Mpe maiki, maliza andiko.
siku ya 25 ya mwezi,
Siku ya 25 ya mwezi,
Evil Merodaki
Evil Merodaki mfalme wa Babeli,
mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
akamwinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda,
akamwinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda.
akamtoa gerezani.
Wapi? Mpe. Kumbe hiyo siku ni siku alitolewa mfalme wa Yuda wapi?
Gerezani.
Kumbe tarehe 25 mwezi wa 12 ni siku ya kuachiliwa nani? Mfungwa. Sio kuzaliwa kwa nani? Hiyo ni siku ya wafungwa kuachwa huru. Na wewe ndio unasherehekea ati Yesu amezaliwa. Wewe unajua Yesu amezaliwa mwezi wa ngapi? Acha nikusaidie, unaniangalia kwa huruma. Sikukufanya Mkristo mimi. 1:26 Luka.
1:26 Luka.
Ndio.
Luka 1:26.
26. Mimi nakupatia maneno kinaga ubaga. Wewe ukisherehekea Krismasi shauri yako, potea huko peke yako.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
Mwezi wa sita, Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
kwenda mpaka mji wa Galilaya,
kwenda mpaka mji wa Galilaya.
jina lake Nazareti,
Mji ule jina lake ni Nazareti, aliyekuwa
kwa mwanamwali bikira ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
wabali, na jina lake bikira huyo ni nani? Akaingia kwake,
Akaingia nyumbani kwake akasema, uliyepewa neema yu pamoja nawe.
salamu, Bwana ndio.
Naye akafadhaika sana, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Akawaza moyoni, Mpe. Kumbe Mariamu ili apate mimba alijiliwa mwezi wa ngapi?
6.
Ndio Mariamu anapata mimba ya nani?
Ya Yesu.
Mwezi wa 12. Mariamu atakuwa na mimba ya miezi ngapi?
6. 6.
6. Kuna mtoto anazaliwa na miezi 6?
Hapana.
Akizaliwa inabidi awekwe kwa nyungu, maana bado siku hazijafika.
Haijafika.
Ina maana ili miezi 9 itimie, Yesu anazaliwa mwezi wa 3 kuingia mwezi wa ngapi?
Si wa 4.
Na wewe unasherehekea alizaliwa mwezi wa ngapi?
12.
Unasherehekea mtoto kabla ya kufanywa nini?
Kuzaliwa.
Ndio shida yenu wa Kristo. Mnasherehekea mtoto hajazaliwa, hata hujui kama ni kijana ama msichana. Ndio mtihani. Umeona hiyo? Uko na swali la kutuuliza? Dennis, tafakari hayo, patia huyo wa mwisho.
Yeah.
Huyo ndio amemzuia kuuliza swali.
Ako na swali basi mpe aulize. Uliza tu. Huyo amezuia. Sasa kwa vile amezuia, muone yeye atakwenda breki haraka sana huyu. Habari gani?
Nzuri sana.
Kwa nini unazuia watu kwa meza yangu kuongea?
Sijamzuia.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ian Lodek.
Ian Loden. Ian Loden Muislamu?
Sio Muislamu.
Wewe ni?
Kristo.
Uko na swali?
Niko na swali.
Uliza.
Nilisikia mkisema Mungu hana mwanawe.
Kabisa Mungu hana mtoto.
Sasa nataka turudi kwa Bible. Mahali pa first creation. Tujue vile Mungu alikuwa anaumba dunia. Walikuwa na nani wakiumba dunia?
Wapi sasa?
Genesis.
Gapi?
Hapo mwanzo.
Haya, mpe. Hapo mwanzo 1:1.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mpe. Biblia inasema mwanzo Mungu alifanya nini?
Endelea mpaka ni verse 35.
Wewe unatupotezea wakati, peana maiki.
Sio kupoteza wakati.
Peana maiki.
Verse 35 inasemaje?
Oh.
Nisome 35.
Kuja kutusomesha gazeti hapa.
Sawa. Nafikiria unasema moja mpaka niendelee mpaka 35. Leo 35 kwa Biblia mwanzo haijafika.
Ndio.
Hakuna hiyo.
Hiyo hakuna.
Kama hii yenyu hakuna, wacha kesho nitakuja na yangu.
Haya sawa, nenda ukatafute yako uje nayo.
Unafuruka?
Mwingine mwenye swali? Huyo Biblia yake haina kitu. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa? Wakristo wangapi? Aya. Wengine hii hakuna bana. Wakristo wamehama. Habari gani mwenye simu? Karibu njoo kuja doji. Watu wakuja. Njoo neno la Mungu. Pia huyu ndugu yangu yuko mwisho nilikuwa nikiongea na yeye. Huyo wewe acha kuangalia ukuta. Kuja. Kuja bana. Wewe ni mwanaume sio msichana. Kuja. Habari gani? Karibu pale tu. Nenda msalimie yule.
Njoo nisalimie, njoo nisalimie.
Nenda msalimie. Alafu huyo mwenye kepu aondoke kidogo. Nenda tu. Nenda usalimiane. Wewe na wewe njoo.
Mimi napenda kusalimiwa sana.
Wewe kuja tumalize mambo yetu. Kuja tu.
Karibu sana, karibu sana.
Karibu, karibu.
Usiogope baba.
Njoo. Hapana ogopa. Mimi sikuulizi maswali. Njoo. Kuja. Mimi nataka ukuwe Muislamu. Kuja. Mimi nataka wewe uwe Muislamu. Huyu ako karibu na Uislamu sana. Hussein, huyu ako karibu na Uislamu sana. Huyu.
Usiogope.
Huyu kwanza tu anakuwa Muislamu leo. Huyu ameona kweli. Ashaona haki. Jue haki nayo itakuweka huru. Huyu amepata swali. Wewe usiende
Usiende swali ama wataachwa na gari.
Haya sawa, safari salama.
Amepata na safari ya ghafla. Hakuna mwingine hapa.
Aha, mpe. Mpe.
Na jibu nimekupea lakini umekataa.
Asijakataa.
Mbona nimekupea jibu?
Umeniambiaje?
Uliuliza mahali.
Umeniambia Yesu amezaliwa Mark.
Yeah.
Hakuna mahala kama hapo. Unaweza proof kwa Biblia.
Kwa hivyo wewe ndio unadanganya.
Mimi sidanganyi. Hakuna mahali inasema Yesu amezaliwa Mark.
Ungetuambia ni wapi imeandikwa Mark. Karibu hapa ndugu yangu.
Ili uproof mimi ni muongo, ungetoa andiko uoneshe Yesu akazaliwa mahala inaitwa Mark, nitakuwa mimi ni muongo. Au sio kweli?
Kabisa mwalimu.
Haya, mpatie huyu ambaye amekuja na swali hasa.
Swali.
Ni?
Mimi niko na mambo mawili tu rafiki yangu.
Ndio.
Kwa majina naitwa Kennedy Odhiambo Wadoyo.
Ndio.
Mimi mwenyewe mimi si Mkristo.
Aha.
Mimi sio Muislamu.
Wewe ni?
Mimi nataka kusilimu
leo.
Hata kesho, hata
saa hii, saa hii.
Ukipenda nitaslimu mimi.
Haya, karibu sana. Na mimi
swali ndio nimeogopa mimi.
Kama umekuja kusilimu, mimi nakusilimisha saa hii.
Asante.
Takbir. Chukua maiki Saidi. Unaonaje?
Yuko sawa, yuko sawa.
Hebu patia huyo wa mwisho pia. Wasemaje na wewe tukusilimishe hapo hapo leo? Uko tayari? Takbir. Kazi imeisha hapa. Huu ndio Uislamu. Allah anasema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dini ilahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Allahumma astaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma astaghfiruka wa natubu ilaik. La ilaha illa anta subhanak in kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanak in kuntu minadh dhalimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma a'izzal islam wa muslimin wa adhilla shirka wa mushrikin. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Hayo ni maneno ya Allah. Tukishaona watu wakiingia katika dini, tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, innahu kana tawaba, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Kuwa Muislamu utarudia maneno haya nyuma yangu. Sema bismi lahi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu hadu ana Muhammad Rasulu Lahi.
Bismi laimi lai lahamad lahim hash hadu an la yaha ila Allah wa ash wa hadu hadu ana Muhammad Lasuru Lahi.
Hayo maneno umesema kwa Kiarabu, tunayarudia kwa Kiswahili ili hawa ndugu zetu wajue umesema nini. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu, la Mwenyezi Mungu,
Kwa jina kwa Mwenyezi Mungu,
kwa jina la Mwenyezi Mungu,
kwa jina la Mwenyezi Mungu
mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
mwingi wa rehema, Mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila
kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba Muhammad
Muhammad ni mtume
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, Nimesilimu.
Kwa hayo maneno wewe umekuwa Muislamu. Takbir! Kwa utukufu wa kusilimu ndugu yetu, tunamuomba Mwenyezi Mungu amteremshie rehema na amani mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, kuna dada yetu ambaye ni mjamzito, ako na matatizo, inasemekana anatakana afanyiwe operation. Kwa utukufu wa kusilimu ndugu yangu hapa, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Kuna ndugu zetu ambao wako nje ambao ni supporters wa dawa, wengine wako na matatizo ya maradhi, Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi yao. Wengine wako na matatizo ya kazi, Mwenyezi Mungu abariki biashara zao. Kama kuna kheri iko mbali awaletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Kuna watoto wa Kiislamu wengi ambao wako katika nchi za ng'ambo ambao wanaharibika. Kwa utukufu wa kusilimu ndugu zetu hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaelekeze wale vijana katika njia ya haki, awaepushe na mambo maovu. Kuna ambao wamesimama na sisi hapa Bondo, Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie milango ya riziki. Yule ambaye ametunywesha hii maji, Mwenyezi Mungu amnyweshe siku ambayo hakuna kinywaji isipokuwa kinywaji cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amen. Amen. Amen.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Mpatie huyo mwingine. Ndugu yangu, na wewe utarudia maneno haya nyuma yangu.
Ndio.
Sema bismi
Bismi Lahi Rahman Rahim Ashi Hadu Han La Ilaha Illa Allah Wahash Hadu Hanna Muhammad Lasara Lahi.
lahi Rahman Rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lahi. Tunarudia kwa Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu
Kwa jina la Mwenyezi Mungu,
mwingi wa rehema,
Mungu wa rehema,
mwenye kurehemu,
mwenye kuheremu, kurehemu,
kurehemu, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Mungu mmoja tu.
Na ninakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba Muhammad
Muhammad ni mtume
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, Nimesilimu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Tayari mmekuwa Waislamu. Katika Uislamu ungependa jina gani?
Ali Muhammad.
Ali Sawa, Ali Muhammad.
Muhammad.
Sawa.
Asante.
Karibu sana katika Uislamu. Hebu tumsikie huyo wa mwisho naye angependa kuitwa nani?
Inshallah.
Na wewe ungependa jina gani?
Isa.
Isa. Takbir. Kwa hivyo jina la nyumbani ulisema unaitwa nani?
Augustine.
Kwa hivyo utaitwa Isa Adasti. Sawa? Karibu sana kwa Uislamu. Uislamu ndiyo dini ya kweli, tena dini ya haki. Kwa kusilimu kwenu tunamuomba Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu sote. Na Mwenyezi Mungu abariki kila msimamizi na mchangiaji katika dawa ya Tauhid Islamic Preachers. Na ajalie afya shifa kwa wagonjwa wote ambao wanatufuatilia katika mtandao wetu. Kuna mwingine anataka kusilimu kabla tuende kwa maswali? Kuna mwingine anataka kuwa Muislamu? Wewe ukibaki Mkristo unaenda jikoni, shauri yako. Hakuna mtume aliyekuwa Mkristo. Manabii wote walikuwa Waislamu. Hakuna nabii alienda kanisani. Wakati wa Yesu hakuna kanisa. Kanisa zimekuja juzi, mpaka kuna zingine zimeanza Nyanza. Sasa kama kanisa ya Odeto wewe unafikiria imeanza wapi? Zimeanza Nyanza, God Calvary pale nini Migori, ukielekea Muhurube. Ama unafikiria iko mahala ingine? Unafikiria ukienda Tanzania utapata nini? Dini ya Odeto. Labda mmepeleka juzi. Yesu hakuwahi kuingia kanisa. Yesu alikuwa Muislamu, anaenda msikitini. Haya, mpatie huyu kaka wa katikati. Hiyo itakuongoza kwa mafunzo ya Uislamu na pia tutaweza kusafiri pamoja kwa msikitini. Haya. Habari gani brother?
Salama.
Umesema unaitwa nani?
Dennis.
Dennis, uko na swali la kuuliza Waislamu?
Sina swali.
Wasemaje uwe Muislamu leo?
Bado.
Bado.
Yeah.
Unampenda Yesu? Yesu umesema unampenda. Yesu anasema hivi 14:6 Yohana.
14:6 Yohana.
Ndio.
14:6 kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Ndio. Mpe.
Hey.
Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Mungu isipokuwa afuate njia ya nani?
Ya Yesu.
Ina maana kama Yesu anaenda kanisani, twende wapi?
Kanisani.
Kama anaenda kwa msikiti, twende wapi?
Msikiti.
Tuone Yesu alikuwa anaenda wapi? 4:16 Luka.
4:16 Luka Mtakatifu.
Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anapiga kona, anatetemeka, anatetemeka, shetani akiniona anatete. Teremka chini.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
ndiyo mpe. Kumbe Yesu anayo desturi. Desturi ya Yesu alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi.
Unaijua sinagogi?
Ni msikiti.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikiti.
Na wewe kama unampenda Yesu itabidi umfuate uingie wapi? Kama unampenda. Lakini kama wewe ni adui ya Yesu usimfuate. Ikiwa unampenda Yesu utamfuata uingie wapi?
Msikiti.
Uko tayari?
Bado.
Kwa hivyo wewe ni mpiga nani? 7:26 kitabu cha Mathayo. Huyu hapendi Yesu.
7:26 Mathayo Mtakatifu inasema hivi, 7:26 inasema, na kila asikia maneno yangu asiyafanye,
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Soma 24.
basi kila asikia maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ndio. Mpe. Ukisikia Yesu alikuwa anaenda msikiti ukamfuata, utafananishwa na mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
Mpe 26.
Inasema, na kila asikia haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ndio. Ndio. Aha. Mpe. Na ukisikia Yesu alikuwa anaenda msikitini usimfuate, utafananishwa na nani?
Na mpumbavu.
Wewe uko pande gani?
Acha nikuwe mpumbavu tu.
Haya, sawa. Wewe njoo hapa tukusilimishe. Kuja karibu. Jana Masai uliwawai. Karibu. Karibu. Huyu hawa ni wale wameokoka. Huyu amekubali kuwa mpumbavu, hatuna shida na yeye. Lakini ukimuona usimuite hivyo. Ilikuwa ni maandiko tu pale. Usije, unajua kuna wengine wanaulizaga ni lini. Kuna mtu akikuona atasema wewe mpumbavu.
Karibu karibu.
Karibu ulize swali. Karibu kama uko na swali.
Anasema bado.
Kunaye aliye na swali? Naluka luka sababu nimeokoka, Yesu akija Sayuni. Kunaye aliye na swali? Hii ndio wakati wa maswali. Kunaye ako na swali? Hebu nione Waislamu wangapi? Hii bodo inaenda ikibadilika polepole ikiwa ya Waislamu. Hebu nione Wakristo wangapi? Tunaona tunabadilika tu, tunajaza Uislamu. Wakristo sasa hii hapa kwa hii mkutano ikiwa ni wawili. Hauoni hii tunaenda tukibadilika badilika. Mwenye shati nyekundu hujambo? Huyu ndiye Mkristo. Habari gani? Ameinamisha uso chini. Kunaye ako na swali? Karibu, karibu, karibu. Karibu kama uko na swali. Huyu uko duniani kweli?
Hebu tumuone, wacha anakuja hapa kwa Daktari Saidi, Dr. Saidi.
Na karibu hospitalini hapa.
Karibu tu hapa nikuone kwanza. Hizi ni ngapi?
Swali moja.
Akona swali moja lakini amepita kwa Mama Pima.
Hebu tumsikie. Habari gani?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jakadala.
Eh?
Jakadala.
Jakadala. Jakadala Muislamu?
Mimi si Muislamu.
Unajua unanikumbusha wakudala.
Mimi Kristo.
Uko na swali la kutuuliza?
Swali moja.
Ehe.
Mbona mnaita Yesu si Mkristo?